Hi guys, my name is Abdul Abdal Chiv. I'm a student of MustLead Secondary School. I am in Form 3, and today we are having a travel to Amboni Caves in Tanga. It was just amazing, fantastic. I never expected before. This is one among of will be like my history to reach in this area, see the caves, how our ancestors live, how I enjoy also to the beach. I swim, but it was tough. I welcome anyone to come to visit our domestic tourism in Tanzania. It's best. Welcome Amboni. Thank you.
My name is Shania Makoe. Today as a school we came to Tanga. We firstly went there at Mkwakwani Stadium. We studied a lot of things. Then we went to the hot spring there. We studied a lot of things that those water are very warm and they are very blessed ones. You can use them to treat your diseases such as fungus and extractors. Also, we went to Amboni Caves where we learned a lot of things. Then lastly, we came here at beach. We surely enjoyed so much. This was very pleasure to us. And I welcome all of you, parents and students, at MustLead Secondary School. It's a good school. It has good education, good environment, and good things for leisure like this tourism in different areas. Thank you.
Ni kiufupi, leo nipo Tanga kutembelea mandhari ya Tanga, lakini kikubwa kilichonileta huko ni study tour. Nimekuja kwenye study tour na wanafunzi wangu, tumetoka shule ya sekondari MustLead iliyopo Chalinze Msata, barabara inayoelekea Bagamoyo pale utatupata. Kwa hiyo leo tumekuja kuanzia alfajiri, niseme kuanzia alfajiri tupo hapa. Tumezungukia sehemu mbalimbali, tumezungukia uwanja wa mpira wa Tanga, tukaenda chemchemi ya maji moto, tukaenda Amboni, na hapa sasa nilipo nafaniona nimekaa, tumetoka beach kwa watoto wameogelea huko, tumeenjoy maji hapo, sasa tunapumzika ili kwa ajili ya safari ya kurudi nyumbani. Amboni tumeichagua kulingana na mtaala wa masomo, specifically kwenye historia na jiografia. Kuna vitu vingi sana ambavyo watoto wanaviona pale Amboni, kama yale mapango yapo kwenye historia. Kuna ficha ambazo zinatengenezwa kwenye ile rock ya pale pangoni, hizo stalagmite, stalactite zinazokuwa kutoka juu kwenda chini, kutoka chini kwenda juu. Ile ni jiografia. Kwa hiyo ile tunasema lazima tuende na mtoto pale akaone, asisome tu kwenye hadithi kama vitabu, mwalimu namuelezea akajionee. Tukija kwenye hiyo chemchemi maji moto tumeona tuende kwa sababu specifically form 3 wameisoma sana kwenye rocks. Kwenye rocks na kwenye volcano kuna kitu kinaitwa hot spring. Kwa hiyo hot spring anaikuta pale. Tukija kwenye weathering na mass wasting, jinsi mwamba unavyokuwa eroded, unavyotawanyishwa, ukidissolve na maji, anaisoma tena pale pale kwenye hot spring kule kwenye yale maji yanayotuama kule pembeni, ile chaki chaki ile tunaiita solution, ile anaisoma kama weathering, ni chemical weathering. Na swala la kusema tumetokaje kule mpaka tumefika hapa, kila kitu ni nia. Nikitamani niende sehemu fulani kulingana na vitu ambavyo nataka nivikave au nivishuhudie, nivikamilishe, najipanga tunatoka saa ngapi. Kwa mfano sisi kama leo tumetoka kule saa 9. Kwa hiyo saa 9 mpaka kufika hapa Tanga it was almost saa 2. Saa 2 tulikuwa bado tupo kwa muda sana. Ndio maana tukaenjoy sehemu zote hizo.
MustLead kama kampuni tunachukua jitihada pia ya kupromote utalii, kwa sababu kitendo hiki tulichokifanya leo ni utalii wa ndani, na tunapofanya utalii kama hivi tunachangia serikali yetu kupata mapato. Sasa kwa hiyo ni jambo jema, na walimu wengine au Watanzania wengine wachukue jitihada katika kuhakikisha wanatangaza utalii ili kuhakikisha pia taifa letu linapata mapato, na mapato yanapopatikana ndivyo serikali inavyozidi kufanya uwekezaji kukuza uchumi wa taifa letu. Kwa uchumi wa nchi utakuzwa na wananchi, na wananchi ndio sisi. Kwa hiyo nichukue nafasi hii pia kuwashawishi, kuwahamasisha Watanzania wenzangu kujitahidi kukuza utalii wa ndani. Sio lazima iwe hapa tu Amboni Tanga, kuna sehemu nyingi sana. Inawezekana wakaenda Mikumi, Serengeti, Ngorongoro, inawezekana wakaenda na maeneo mengine Ruaha, Kidatu, kwa sababu kuna sehemu nyingi sana za kutembelea.
Leo hii tulikuwa na Ziara ya kimasomo ambayo ilihusisha wanafunzi wetu wa MustLead. Ziara hii ilihusisha kutembelea vituo mbalimbali vinavyopatikana katika mkoa wa Tanga. Maeneo hayo ni ikijumuisha mapango ya Amboni ambavyo tuliweza kujifunza vitu mbalimbali, tuliweza kufahamu chemchemi yenye maji ya moto, pia tuliweza kujua maeneo ambayo wazee wetu waliweza kuyapitia, na vitu tulivyojifunza ni kama vile jambo la ajabu ambalo hatuwezi kulisahau katika hatua yetu ni kuona michoro halisi ambayo imo mle ndani. Mfano, tumeweza kuona ramani ya Afrika. Kwa hiyo ukitaka kuyaona haya, karibu Amboni uweze kuona ramani ya Afrika ambayo iko real kabisa.